Bodi ya Usambazaji wa Maji ya Bwasco katika Kaunti ya Bungoma imechukua hatua ya kuboresha huduma zake kwa kutumia mfumo wa kidijitali ili kuhakikisha maji safi yanafikia wakazi wa Chesikaki, eneo bunge la Mlima Elgon, kwa wakati. Mwanahabari wetu Florence Simiyu na taarifa hiyo kwa kina.
Naibu Kamishna wa Cheptais Philip Sigei alibainisha kwamba hatua hiyo itarahisisha ulipaji wa huduma za maji na kusaidia kuchukulia hatua wanaoharibu miundombinu ya maji. Alizungumza haya baada ya mkutano uliowaleta pamoja wadau mbalimbali kujadili changamoto ya uhaba wa maji eneo hilo.
Sasa mambo ya billing, wa introduce hiyo mambo ya billing through so that members of the public can pay through the online or through the phones. Also self reading, meter self reading. Hiyo waweza kujisomea na kutuma nini report, aseme hiyo mita yangu inasoma hii, nimetumia maji namna hii na kiwango hii na kadhalika, ili mtu ya kampuni tu atakuwa akienda kuverify kama ni kweli, na hiyo itarahisisha kazi.
Leo tumeweza kuelewana ya kwamba sisi tutawajibika kupatiana huduma na pia wananchi wa sehemu hii watalipa hiyo huduma, na hivyo kampuni itaweza kujisimamia katika kutibu maji na hata kufanya marekebisho ya hizi pipes ambazo zimepasuka.
Kwa upande wake, mbunge wa Mlima Elgon Fred Kapondi aliwataka wakazi kuwa na subira huku serikali ikiendelea kushughulikia suluhisho la kudumu kwa tatizo hilo.
Kuna feasibility study tayari inaendelea katika sehemu ya Kimama juu upande Kaboyo, wanataka weka damu kubwa, eh? So it's a matter of time, hii shida ya maji itakwisha, itakwisha. So mimi ninawasihi as you contribute to contribute vile tutanyorosha nini Bwasco, so that ile kidogo let it flow na ituserve.
Aidha, mwakilishi wa wadi wa Chesikaki Jacob Maruga aliwahimiza vijana kujiunga na vyuo vya kiufundi ili kupata maarifa ya kivitendo.
Watu wa pande hii, watoto pande hii, tumeambia waende wasome hii technical courses ili wakati wanaandika watu kama hao wanapatikana, sio kwamba tunasukuma mtu ambayo hana ujuzi katika sehemu. So vijana tuingie Kimabole Polytechnic pamoja na ile Toroso na zingine ambazo ziko kwa kaunti, ili tuweze tuwe na manpower ya kutosha, manpower ya kufanya kazi kwa njia mzuri.
Waziri wa maji wa kaunti ya Bungoma Daktari Andrew Wamalwa aliahidi wananchi kwamba serikali ya kaunti itafanya kila iwezalo kuhakikisha wanapata maji safi kwa matumizi.
Na ni vyema kwamba tumeafikiana na wananchi kwamba watakubali kwamba kampuni yetu mpya ya Bwasco iweze kuwafanyia kazi, na ile shida ya bills za zamani tumesema kwamba ni vyema zifutiliwe mbali ili tuanze upya, na hiyo tunaenda kuangalia kama directors wa hiyo kampuni. Na pia jambo leo tumesema ni kwamba wale wananchi wote ambao wamekuwa na maji wapewe mita, ambao hawana mita na pia zile mita ambazo hazifanyi kazi zitaweza kubadilishwa.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.